Kitambaa cha damu ya mbuzi, ndivyo sivyo chemistry. Kitambaa cha damu ya mbuzi, ndivyo sivyo chemistry. Kuna watu wengi sana leo wana maumivu, misiba, majeraha, magonjwa, hasara, madeni na umaskini uliosababishwa na propaganda nyeusi za familia. Uliosababishwa na propaganda nyeusi za familia. Unaweza tena ukaweka hilo bango la maumivu makubwa kama unavyoona. Wapo watu wengi leo wana maumivu makubwa kwenye jamii, watu wengi wana maumivu makubwa. Kila propaganda nyeusi ina mwisho wake hapa duniani. Ushauri wangu tu wa kichungaji kwako, maisha ni halisi, hivyo kuwa halisi na uishi kwenye uhalisia. Ni lazima ukubali kuwa halisi na uishi kwenye uhalisia, na kwa sababu maisha ni halisi. Nimekutana na kisa cha familia moja yenye watoto 9. Familia ina watoto 9. Na katika watoto wote 9, mvulana ni mmoja tu na ndio last born. Dada zake wamesoma, wengine wako hapa, wengine wako nje, wengine wanafanya kazi mashirika makubwa tu, na wakamsomesha mdogo wao last born kwa gharama kubwa, form 5 na 6, sio ni shule ngapi, lakini baadaye hatimaye aliweza kumaliza angalau degree ya kwanza. Na dada zake wanampenda na ni mtoto wa pekee, na walitamani afike mahali fulani kwenye elimu na maisha. Lakini hawa dada zake wananiambia ni mwiba tulionao katika familia yetu. Tumemsukuma. Mama yetu aliishia darasa la 4. Ni wale wa mama waliosoma wakafika hapo darasa la 4 wakaishia hapo. Hata hiyo darasa la 7 mama yetu hakufika. Lakini ametulea. Ni mama mpiganaji. Dada mmoja anasema huyu ndugu yetu ametengeneza mapropaganda meusi. Alikuwa ananishuhudia jana, ananiambia kama kuna jambo ambalo tumepata shida kwenye maisha yetu ni mapropaganda meusi ambayo ndugu yetu huyu ametusababishia. Alichokifanya yeye ni kurudi kwenye moyo. Maisha yamemshinda, wamehangaika naye. Kwa hiyo amerudi kwenye mikono ya bibi, mikono ya mama mzazi. Na mama ni mtu mzima. Na amekuwa tapeli, yani hapo ametapeli vitu vingi vya dada zake. Nifungulie mradi sister, unafungua ni milioni si 200 si 300 zimeisha, nifungulie hiki hapa, nifungulie supermarket. Yani hivyo. Mmoja akasema nilikuwa najenga mchungaji, nikachukua kuanzia hela ya kiwanja milioni 300. Akaniambia kiwanja ni hiki hapa, ukiangalia na bahari unaiona. Nikaona kabisa hapa nyumba inajenga. Nikaanza kutuma hela, yeye yuko Ulaya, yuko Canada. Akaanza kutuma hela, akanunua sijui kitu gani kitu gani, sijui nyumba iko kwenye msingi, nyumba imepauliwa, nyumba na furniture na kila kitu na makontena. Nikaenda China nikaweka makontena ya furniture nikaleta kila kitu. Ilipofika Christmas nikaja, nikafika nyumbani, haya hebu nipeleke mdogo wangu kwenye ile nyumba. Hakunaga nyumba iliyowahi kujengwa, na hata yale makontena ya furniture zote ameuza. Alafu namwambia mama, mama. Mama anasema mwacheni, mwacheni. Hivi vidole havilingani wanangu. Mnaona mwoshi mioshi wana wako, shimioshi mshioni. Mnaona vidole hivi havilingani. Mwacheni, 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 mwacheni. Amefanikiwa kuwini moyo wa mama. Na hata leo katika familia nyingi kuna watu ambao wanatengeneza mapicha picha, maisha yamewashinda mjini, wanarudi kwenda kukua mahaka. Yaani ni mahaka wa familia. Ni watu wanaokwenda kuteka mioyo ya wazazi kwa hila, kwa uongo, kwa kutengeneza haya mapropaganda meusi. Mama, unajua ni kwa sababu mimi sikufanikiwaga. Mama, ni kwa sababu mimi sikupata. Mama, ni kwa sababu nanyanyasika. Na mama anawaona wote ni watoto wake, hawezi kumtupa hata mmoja. Kwa hiyo ameushika moyo wa mama yake. Anasema tukileta gari kwa ajili ya mama, family car, mchungaji, tumenunua zaidi ya magari 10 na ameyauza yote. Na bado mama anasema mwacheni, mwacheni, hamtalingana wote. Hichi ndio kilema changu Mungu alinipa. Mama ameshakiita ni kilema chake ambacho Mungu alimpa. Mwacheni. Dada zake wako hai. Amezaa, anasema mchungaji, tuna watoto 11 wa huyu kaka yetu. Kila mtoto na mama yake. Na wengine tumewachukua tu, wako shule tunawasomesha. Hajui mtoto daftari, Hajui mtoto begi, hajui mtoto hajui chochote. Ni sisi tunashughulika na watoto wake. Atulie basi. Ameenda kujishika na moyo wa mama yetu. Sasa hapo huwezi kumtenganisha mama, kwa sababu kila ukimpelekea mama hela, yeye ndiye anamwambia njoo, njoo soma meku. Kiambia tinga warika ni shilingi ngapi wametuma, anasoma. Anasoma. Akisoma anaweza akamsomea uongo, anaweza akamsomea ukweli, anaweza akamchukulia. Hapo akimaliza amepanga kutoka. Mama mimi naumwa, mama mimi na hivyo. Anafuji even ripoti za uongo za madaktari. Anaambia mama, waambie watoto wako mimi naumwa. Mama nimeenda kupimwa, nimeambiwa roho imetoboka toboka. Umeshaona roho imetoboka toboka? Moyo umetoboka toboka wote, mama karibu naondoka. Mama anasema, nimesema mumpeleke hospitali. Nikamwambia kwa nini msimchukue mama yenu? Pelekeni. Wewe unakaa sijui wapi Canada. Peleke mama yako kakae naye. Asema mchungaji, tulimpeleka mama yetu. Ndugu yetu wengine wako Marekani, mimi niko Canada, wengine wako South Africa. Tulimchukua mama tukasema tunampeleka. Mama hali. Yaani akijua tu kwamba Canada kumepambazuka na yule mtoto wake anapiga simu na lazima mama apokee. Unasemaje mwanangu? Mama nimelazwa hospitali. Mama ninakufa. Ukirudi hutanikuta. Mama hali. Mama hanywi, mama halali. Anasema nirudisheni. Ngibire naka ngechepa, ngibire ngimreamvya umsie. Nirudisheni. Propaganda nyeusi amejishikilia kwenye moyo wa mama na hatima ya mama. Akaniambia mchungaji, mpaka sasa sisi hatujaelewa tunafanya nini. Yaani hatujaelewa huyu tunamfanya kitu gani au tunasema nini. Propaganda nyeusi. Wapendwa mabibi na mabwana, asubuhi ya leo nachoweza kusema, nataka niseme Mungu ambaye ametupa familia ni mahali pa kuishi. Kwanza tuheshimu familia, lakini pia lazima tuone namna gani tunaweza tukatoka kwenye mapropaganda meusi ambayo wakati mwingine anatengenezwa. Ndio maana nimesema ndivyo sivyo. Kanzu, kitambaa cha damu ya mbuzi, ndivyo sivyo, ambayo ni chemistry inayotengeneza matukio na picha ambazo sio halisi. Mpaka sasa nataka nikuulize, kwenye familia yako kukoje? Lakini mabibi na mabwana, maisha ni marefu kuliko misimu. Life is longer than a season. Life is longer than a season. Maisha ni marefu kuliko msimu. Wale watu ambao wako kwenye familia ni wapigaji wa kujificha kwenye misimu. Waelewe tu ya kwamba maisha ni marefu kuliko msimu. Msimu unapita, lakini maisha ni marefu kama inavyoonekana, bado una safari ndefu ya maisha. Ni maombi yangu kama mchungaji kusema hivi, Mungu akupe neema ya kupambanua katika maisha ya kwako. Mabibi na mabwana, haya mapicha picha yanayotengenezwa ya propaganda nyeusi si tu yapo kwenye familia, yanatoka kwenye familia, yanakuja kwenye jamii, yanakuja kwenye nchi, yanakuja kwenye taifa. Propaganda nyeusi ambazo zimesababisha dunia leo haina amani. Ninatangaza katika madhabahu hii, acha kulia. Hicho ni kitambaa cha damu ya mbuzi. Kile ambacho unalia, kile ambacho unaomboleza, kile ambacho unaona mateso, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninasema hicho ni kitambaa cha damu ya mbuzi. Mungu aliyemfuta Yakobo machozi na akufute tena. Yusufu wako angali hai. Oh my God, oh my God. Ungempigia Jehova na makofi mengi ya shangwe, haleluya. Yusufu wako angali. Mabibi na mabwana, ninamaliza kwa kusema propaganda nyeusi za familia au family black propaganda ndiyo habari ya mjini. Kwa hiyo ukionana na mtu kwenye familia, hata mimi nilikuwa namwambia mwanangu, nafikiri Tumaini au Lucas jana, nikawa naongea naye namwambia, bwana, hebu niondoleeni, ni watoto wangu lakini mapropaganda meusi niondoleeni mwenzenu, mie na mpango, kuna mahali ninaenda. Hata Henry nimemwambia propaganda nyeusi dogo sio hapa, hiyo ni season imepita. Mara hii nimeshapita shule ya propaganda nyeusi. Mambo ya kutapeliana kwenye familia, hiyo habari haipo. Propaganda nyeusi, family black propaganda ndio habari ya mjini, lakini ndio habari iliyokosesha dunia amani.
Propaganda nyeusi ndiyo habari iliyokosesha dunia amani na kuacha majeraha na chuki na wivu na hasira na vinyongo na visasi na ulemavu na maumivu na mauti na sonona na trauma katika maisha ya watu walio wengi. Mungu wa neema atupe uponyaji wa ndani. Tumsifu Yesu Kristo.